Asante sana Mheshimiwa Sudi, Bishop wetu na Pastor, Your Excellency Governor wa hapa Uasin Gishu, magavana ambao tuko pamoja na wao, waheshimiwa MCAs, waheshimiwa wabunge, Wakristo wa AIC Kapsang, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kama vile mheshimiwa amesema, mimi naitwa Eric Wamumbi, mjumbe pale Mathira constituency, Nyeri. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa mkarabati pamoja na gavana. Tukuje tusome kanisa, alafu tuende Harambee huko Moi Bridge. Na gavana, asante sana kwa kutuleta kwa kanisa yako. Vile MCA mheshimiwa amesema, hiyo maneno iko kitabu cha Hagai 1 na mstari wa 4. Biblia inasema kwamba sisi tunakaa manyumba mazuri sana, lakini nyumba ya Mungu inakaa vibaya. Ndio maana tunapanda na hatubarikiwi na hatuvuni. Ndio maana tunavaa nguo hatuhisi joto, tunakunywa hatutosheki. Biblia hapo chini inasema twende kwa mlima tukate miti tukuje tujengee Mungu nyumba yake, na wakati atakuwa anasifiwa hapo na sisi tutabarikiwa. Gavana, wewe naona umejua siri ya kubarikiwa, babu umetukusanya sisi wote na ili tuje tuanze ujenzi wa nyumba ya Mungu. Na hata wakati huo ambao mumepanga harambee ya kujenga kanisa la AIC Kapsang, pia mimi ningeomba nikuje tushikiliane na nyinyi pamoja na ili tujenge kanisa. Sababu hii kazi ya kanisa, Bishop, sisi tumejua siri ya kufanya kazi kanisani, sababu hatujawahi sikia mtu ambaye amekosa kwa kutoa kanisani. Na hatukuji kanisani kwa sababu ya siasa. Tunakuja kanisani pia sisi kuambia Mungu asanti kwa mahali ambao ametutoa, na kumwambia pia huko mbele tunategemea Mungu. Si namna hivyo? So mkituona kanisani msione wanasiasa, muone watoto wenu ambao wanakuja kufanya kazi ya Mungu na ili wapate baraka. So Governor, tukushukuru sana kwa kama patron wa hii kanisa kuwa na huo mwito wa kusaidia kujenga kanisa na ili tuendelee mbele, Mungu akitubariki. Nikimalizia, tuendelee kuombea nchi yetu. Si mimi nimetoka huko Nyeri, pia mimi nimekuja kutafuta network hapa. Hiyo Mheshimiwa Sudi anasema huwezi kaa Nyeri alafu unasema wewe ni mtu wa Kenya mzima. Lazima utembee, kuja hapa Kapsang, uende kwingine ili upate network. Na ndio maana pia mimi nimetembea hapa, sababu hii Kenya ni ya sisi wote na Kenya ni ya watu wote. Na vile rais wetu anafanya kuunganisha watu wote ili sisi wote tukue kitu kimoja, isikuwe hao wako nje wengine wako ndani. Sisi wote tutembee pamoja kama watu wote wa Kenya, tuunganishe wa Kenya, na tukiunganisha wa Kenya ndio tutaweza kupata maendeleo, sababu kutakuwa na conducive environment ya kufanya kazi. Wakati huu ni wa kufanya kazi, ni wa kujenga barabara, ni wa kuweka stima, ni wa kuweka maji. Siasa itakuja 2027 na ikikuja tutafanya. Kitabu katika Ecclesiastes inasema kila wakati there is time for everything. Hii ni wakati wa kufanya kazi. Sisi viongozi wote tuungane, tufanyie wananchi kazi. Wakati wa siasa ikifika, tupige siasa. Rais wetu ametuongelesha tukakubaliana kwamba hatutafanya siasa kama wakati wa siasa haujafika. Tuungane, tukae chini, tuweke pesa ya barabara, tuweke pesa ya maji, tuweke pesa ya stima, sababu nyinyi wananchi mlituchagua tufanye hiyo kazi. Tukianza siasa kama wakati wa siasa hujafika, tutakuwa tunafanya makosa kwenu. Mmetuchagua tufanye kazi. Na mimi nikiwa kule Nyeri, msifikiria ati nyinyi ndio peke yenu mmekwama na Rais William Ruto. Pia sisi tuko hapo ndani Na tuko wengi. Tuko wengi sababu huyu ni kiongozi ametuonyesha kwamba anaweza leta kila mtu, tukae sisi wote kwa niaba ya watu wetu tufanye kazi. So rais sio wenu peke yenu, pia sisi tunakuwa na yeye, sababu hii serikali pia ni yetu. Tukiwa watu wa mlima, hii serikali ni yetu. Sisi tulitokea tukapiga kura, tukapigia Rais William Ruto. Sababu kwa hivyo hatuwezi toka, tutakaa ndani, tutakorogeana hapo ndani, tutafute maendeleo hapa ndani. Kwa sisi wote tutakaa pamoja. Ya mwisho, Mheshimiwa Oscar, mimi naona sababu hii kanisa ambayo tunaanza kujenga itakaa kidogo, mimi nitoe 100,000 ya kutengeneza hii kwanza. Sababu hii ni ya gavana, nitoe 100,000 kabla twende kwa ile, tutengeneze hii pia kwa rangi vizuri ili tukae vizuri. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana ya Mumbi. Unajua hii kanisa ukisikia historia yake ilifunguliwa na Nyayo 1971 na ilikuwa mbele sana. Ukiona 1971 hii ilikuwa hatari, lakini sasa hii haionekani. Unajua hata hii nyumba mnasema asante sana ya Mumbi ametoa yake 100,000. Hata hii nyumba ya gavana mnapiga kelele ati ni nyumba kubwa. Pea hii nyumba mwaka ingine 7 itapotea. Nikijenga yangu ilikuwa kubwa sana, lakini siku hizi naangalianga hivi. So ni kama hii kanisa 1971 lazima ilikuwa kanisa kubwa sana, lakini saa hii haionekani. Karibu Barasa Titimas Mulunje.